Ndugu zetu fire wako hapo wamepambana. Kwa kweli sio poa. Jamii nzima ipo inashuhudia tukio linaloendelea mahali hapa. Nchi imesimama kwa namna kubwa sana, hakuna kinachoendelea kutokana na tukio ambalo liko mahali hapa. Sio poa.
Yaani maji hayawezi kwenye moto, lakini bora ubaki hivyo.
Ni bora liachwe hivyo liungue. Kwa hiyo kama unavyojaribu kuona picha, hali sio shwari.
Wewe sogea nyuma.
Take care. Hili ndio tukio lenyewe.
Inafeli haifeli, ndio maana wanazima mwanzo.
Fire inafeli.
Fire inafeli moto. Hamna ifeli, wewe moto huu huwezi kuzima na fire hata siku moja.
Kama hizi fire ngapi?
Eh?
Fire ngapi zile zote zimekuja zile?
Wako hapa chini hapa. Hata bodaboda ukipiga masaa matano
Sema hakuna ajuaye siku, saa wala wakati. Wanadamu mara nyingi tumekuwa tunapanga ratiba zetu, mipango yetu. Angalia hizi mwendokasi zote zimesimama, magari yote hayatembei. Hawa watu wote walikuwa na ratiba, hawa watu wote walikuwa na mipango ya maisha yao, lakini mipango yao yote imesimamishwa na dakika moja tu. Hayo ni mpango wa Mungu kwao kusimamishwa. Hapo mbele kuna tukio linaloendelea. Haya ni maeneo ya Kibo, lakini natumia nafasi hii kama kuhubiri. Unanielewa vizuri eh? Mtu akwambia nakuja dakika mbili tu nakuja. Tunajipangia mipango yetu wenyewe, hatutaki kuisikia sauti ya Mungu. Tunapanga malengo yetu wenyewe, hatutaki kupanga na Mungu. Ni wakati ambao Mungu anatufundisha kutembea naye. Kwa hiyo hizi zote ratiba za binadamu zinaweza kusimamishwa dakika moja tu. Mungu anaposema ratiba yako isimamishwe. Mungu bado hajasimamisha ratiba yako leo. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka ufanye naye kazi. Mungu anataka ufanye naye kazi. Mungu anataka utende naye kazi. Pale mbele liko tukio ambalo linaendelea. Naye pia alikuwa kwenye safari yake, alikuwa na maisha yake, alikuwa na program zake, alikuwa na shughuli zake, lakini wakati unafika Mungu anasema imetosha mwanangu, anapanga ratiba zake mwenyewe. Kwa hiyo wanadamu tunajikuta tunazunguka kama watu tusiojua tunaelekea wapi, kama watu ambao hatujui nini ni nini kinachoendelea. Ni wakati wa kumtumikia Mungu, ni wakati wa kutembea na Mungu. Ona hawa watu wote walikuwa na ratiba, ona hawa watu wote walikuwa na mipango yao, walikuwa na appointments, walikuwa na malengo, lakini hayo malengo yao yote hayawezi kuendelea. Hayo malengo yao yote yamesimamishwa. Twende mbele dereva, yote yamesimamishwa kwa sababu Mungu ni namba moja. Tembea na Mungu. Mungu watu wengi wamekuwa wakimweka nafasi ya nyuma. Mungu watu wengi wamekuwa wakimwachilia nyuma, wakatembea na mitazamo yao, lakini leo ratiba zinabadilishwa, leo mipango inabadilishwa. Hakuna awezaye bila Mungu, hakuna atakayeweza bila Mungu. Hauwezi kwa akili zako, hauwezi kwa biashara zako, lazima ukubali kwamba yuko Bwana wa mabwana. Unaona wote watu wanakimbia, moto unaendelea, amani hakuna. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba hatuwezi. Watu wamejaribu kutembea kwa mitazamo yao, wametembea kwa akili zao, lakini huu ni wakati wa kutembea na Mungu, ni wakati wa kufanya kazi na Mungu. Just look at this. Ona haya mambo yote yanayoendelea mahali hapa. Ona hofu iliyotawala mahali hapa. Ona wasiwasi uliotawala baada za watu hawa. Hawataweza bila Mungu, hautaweza bila Kristo, hautaweza. Zinakuja fire, zinazima, zinashindwa. Hiyo ni fire ngapi? Sijui inakuja ya tatu, whatever, lakini wote hii inaonyesha kwamba tembea na Yesu.